Yo, what up, na cheki hapa FSB Media kama kawa nakuletea mastori na maudakudaku kila day. Yo, leo nimekuja na story fulani hivi kwamba hapa juzi kati watu walikuwa wanazusha kwamba Brother K tajiri wa Kigoma amekufa, ila kuna moja ya video zake imepatikana akiwa anasema kwamba ni watu wengi wamekuwa wakimpigia kuwa oh sijui nini na nini na nini, ila yeye mwenyewe anasema ni mzima wa afya, ila ni baadhi ya watu tu ambao walikuwa wanataka kukuza channel yao wakawa wanatumia jina lake kwamba huwa amekufa, ila yeye ni mzima wa afya na anavyoonekana, hata anavyoongea lafudhi yake ile ya kihaya sijui ya kimua haipo kabisa yani. So hata sisi mashabiki zake tusipate moto, maana najua Brother K bana mzee baba mwenyewe. So tuendelee kucheki, tuendelee kumsikiza mshikaji, ila anasema si vyema hata kwa vyombo vya sheria, ila sio vizuri. So usisahau kusubscribe hii channel ukishamaliza kucheki hii video. So thanks for watching.
Habari, naitwa Brother K, tajiri wa Kigoma, aka Nite Mobimba, Mo Beats. Kulikuwa kuna taarifa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi nimepata ajali, nimepoteza maisha. Hizo habari sio za kweli kabisa, ni za uongo. Mimi nipo vizuri, umeona, sina tatizo lolote, niko bie kabisa. Niseme tu taarifa za uongo ambazo zinazagaa, kiukweli nilivyozisikia nimepokea kimasikitiko kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya. Mtu kama anaweza akamwombea mwenzake kifo, alafu hata kisheria haijakaa sawa, sio vizuri kabisa. Kwa nini utafute labda kiki au utafute labda kukuza sio akaunti yako kwa kusingizia vitu vya ovyo ovyo? Kiukweli sio kitu kizuri. Mimi ni mzima wa afya, niko vizuri. Naomba niwatoe hofu mashabiki zangu, ndugu zangu, wadau, marafiki. Wamekuwa wanipigia watu wengi, wanipigia simu watu mbalimbali, wengine wanapiga simu kwa nalia, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewashtua watu. Kiukweli sio kitu kizuri na